Mtazamaji wa 24, tunaendelea na kazi yetu ya kuweza kuendelea kuripotia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa katika dimba la Mkapa, na hapa nipo na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambao siku hii ya leo wanakwenda kucheza mchezo wao wa marudiano na Esperance ya kule Tunisia, wakiwa wana pointi 0 katika kundi lao. Habari yako kwanza, shabiki wa Simba?
Mimi niko poa kabisa.
Tutambulishe kidogo, unaitwa nani?
Yaani bila shaka kwamba haina haja ya kujitambulisha, naitwa mzee wa kujichora, simenielewa. Jina lingine kamili, jina langu kamili ni Mustafa Lipu.
Imekuwaje acha ituue?
Unajua kuna vitu vinaendelea. Hata msemaji wetu alisema kwamba kama una moyo mgumu usije uwanjani, simenielewa.
Kwenye mioyo yenu mmekuja.
Ndo kama hivyo tuambie acha ituue. Sisi bado tuko na Simba, tunaipenda Simba. Lakini mimi niwaasihi tu mashabiki wenzangu kwamba Simba, mashabiki ndo tunaweza kuikomboa Simba na mashabiki ndo tunaweza kuiangamiza Simba.
Kwa hali unavyoiona sasa hivi unaonaje? Wamesusia mchezo mashabiki ama ni nini ambacho kinaendelea?
Binafsi kwamba naona kwamba Esperance ya timu nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Simba iko nafasi ya 5. Mechi kubwa kama hii, tena mechi ya kiazi ya kimataifa, mpaka sasa hivi saa 7 kama dakika 6, unakupa taswira kwamba kweli mashabiki wamekata tamaa, wamekata tamaa kabisa, mioyo yao wamevunjika kwenye mioyo yao. Lakini mimi na imani kwamba nafikiri haya yote wameyataka viongozi wetu kutokana na nini kutuletea wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea Simba.
Sina, imesemekana mashabiki kuna Chama amerudi namba 10 bora kabisa na mnamfurahia kile ambacho ameonyesha katika mchezo wake ambao umepita, lakini sio huyo tu. Kuna wachezaji wengi wakina Oura wameingia, lakini pia kina Jibril ambao wanacheza upande wa golikipa.
Hilo nikwambie kwamba wamekosea, sio sasa hivi Januari. Januari wametuletea mali kweli.
Watu safi kabisa.
Watu safi. Mimi binafsi sina shaka nao kwa sababu mchezaji yoyote mzuri anaonekana kwenye mechi, hata dakika 10 tunajua hii kweli mali. Lakini yote kwa yote kwamba kwenye usajili wa dirisha kubwa walitukosea sana, lakini mimi na imani kwamba viongozi wamejifunza kwamba tuwaambie kwamba hii Simba ni ya kimataifa na Simba ndio timu kubwa. Kama kweli tuna ndoto na matamanio ya kuchukua kombe la kafu, hatuwezi kuchukua kwa kumleta mchezaji wa hata ball control hana, simenielewa. Mchezaji hata sijui tuseme ball balance nini, hamna kila kitu, yani kwamba hatuwezi kufika huko. Lakini yote kwa yote kwamba niwashukuru kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao nilikuwa natamani wasiwepo Simba, leo hii hawapo. Yaani kwamba kama walikuwa kwenye moyo wangu, kile kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ndio ndicho kilichotokea Januari. Wametuondoshea wale baadhi ya wachezaji ambao binafsi nilikuwa naona kabisa hawa kwenye Simba hii hawastahili kucheza, hatuwezi kufikia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wametuletea mali kweli. Mimi naamini Libasse Gueye hakuna asiyemjua, akiwa na timu ya taifa ya Senegali kwenye mashindano ya Chani. Oura hakuna asiyemjua. Before alikuwa ASEC Mimosas, alikuja hapa Tanzania akicheza na Simba Sports. Hakuna asiyemjua ubora wake. Hata huyo wanaomwimba kwao Pacome anamjua ile shughuli yake. Alikuwa anasugua wale benchi, simenielewa. Kwa hiyo yote kwa yote tuwashukuru viongozi kwamba tumekumbuka shuka kumekucha, lakini kucha bado hakujacha. Sasa hivi ni saa 8 tunaelekea kucha, lakini naamini kwamba taswira itaonekana leo kwamba sisi tunafuzu ama hatufuzu. Tushukuru tu kwamba timu kweli ipo. Unaona kama pale nyuma alikuwa unajiuliza kabisa kama ikitokea kwamba Rushine De Reuck ata